Janelle utaumia wada. Na ukiumia nisisikie unalia.
Sawa.
Usitoe hata meno nje tinyi. Jungoto nitakuwekelea.
Hii taekwondo.
Oi, nitaikuona.
Kizabaraka basu. Ho. Riswa, riswa, toka, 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 riswa, riswa. Oh. Hai. Habari yako mtoto?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Janelle.
Oriki Zibaha. Uko na jina mzuri sana, Janelle.
Asante.
Habari yako dada?
Mzuri.
I hope hapa ni kwa dada Lensa Nyasuba.
Hapa ni kwa dada Lensa.
Oh, Santa Karaka baba sare. Sandaka na slippers baba tashona pamoja atatumia kanyundo kadogo kanaitwa hayo.
Slippers inashona.
Oriki sera bakiko ba.
Anaongea in tongues.
In terms.
Ah.
Mami, in terms.
Oh. Kimbia unitie huyo Lensa Nyasuba.
Mi ndio huyo Lensa Nyasi.
Oh, ni wewe oleka sahaba. Wewe ni mtu umebarikiwa.
Amen.
Alikuwa akuje mwenyewe lakini akanituma mimi.
Nani?
Aliyenituma duniani kubariki kondoo zake na kuzitakaza na kuzichunga ili mpaka ile siku ya mwisho watakaporudi kwake, mimi ndio nimekuja kuichunga.
Mungu.
Yes.
Mungu mwenyewe.
Yeye ndiye alikuwa akuje hapa kwako, lakini akanituma mimi.
Hey! Ingia, ingia mzee.
Umebariki.
Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Wewe ni kama Elijah.
Exactly.
Wewe ni Enoka.
Huyu ni Enoka kweli?
Exactly.
Aje.
Oh.
Enoka. Ha, karibu.
Elijah Enoka.
Huu ni
Yes, mimi nimetumwa na aliyeumba mbingu na dunia, aliye juu, aishiye
aliye juu, aliye juu,
Aliye juu.
juu, baba yetu sisi wote.
aliye juu.
Oh.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Karibu Enoka,
Oh,
Karibu.
karibu Enoka.
ahara kusihara.
Huyo ni mtumishi wa Mungu. Huyo ni mtumishi wa Mungu.
Horikasakirabatarwa.
Akai, kwani watumishi wa Mungu anakaa aje? Sitaki kuoni nini. Eh.
Karabasani.
Amen. Karabasani na nini?
Hizo ndo karabasani.
Oh. Na huyu mtoto wako pia naona ni wa kubarikiwa.
Karibu, karibu.
Na that's why ulisikia ukisoma vitabu zinasema acheni watoto, acheni watoto waje kwangu, waje kwangu.
Eh. Waje kwangu. Eh.
Unaona huyu mtoto, huyu ni mtoto wa baraka.
Huyu naye anakuanga wa baraka.
Hata wakati ninamwangalia tu, na ndio maana ulisikia mwenyewe alisema acheni watoto waje kwangu.
Kwangu. Amen. Amen.
Alisema acha watoto waje kwangu. Sasa kama huyu acha aende kwake, afate njia nzuri.
Lakini ni kitu nimegundua, Mungu ananipenda.
Yes.
Yaani Mungu ametoa mtumishi wake.
Anakupenda. Oraki za baratoraka.
Hey, kutoka eh?
Mami, kuti mtumishi.
Ni mtumishi eh. Haya, tuingie kwa nyumba jameni.
Ayo sikarabakiroba. Ai.
Tuingie mtumishi Jodala. Nini?
Dada Lensa,
Yawa.
hapa kwa compound yako spirit inaniambia nisiingie kwa nyumba kama sijayatoa. Njoo, kuja twende upande huu.
Kuna kitu hapa. Yawa mtumishi, unanishtua.
Spirit inaniambia hola keza baraka bape. Baba uishie juu. Mtumishi wako sasa nimedunda.
Mtumishi ni nini huku?
Lensa, wacha nikwambie kitu.
Mami,
Wewe ulikuwa ubarikiwe hata zaidi ya vile uko, lakini watu wa kijiji yako wametuma jini. Unaishi kwa hii boma na jini.
Hey, mtumishi yawa.
Wamepanda vitu kwa hii compound yako ambazo zinashinda zikikurudisha nyuma kila wakati.
Wamepanda na wapi?
mami huyu mtumishi.
Janelle.
Unaona ile mali uko nayo inatakana ukuwe nayo times 10 at the moment, sababu baba ana plan next year ukuwe nayo times 100.
Amen, amen. Haleluya baba yawa.
Lakini kwa sababu ya wale watu wana roho mbaya, wana nia mbaya, wanashinda kila siku wakikuwinda usiku na mchana. Lakini sasa shukuru, shukuru kwa sababu amenituma mimi nikuokoe.
Spirit inaniambia kwa hii compound yako hii kuna jini imewekwa mahali na leo naenda kuitoa.
Amen. Hey!
Niamini, naenda kuitoa.
Nakuamini. Nakuamini mtumishi wa Mungu.
Urikabasira baba. Hopikasika baba leo.
Hey.
Hapa ulipochimba ulikuwa upande miti na ukapanda miti. Lakini unajua ni kwa nini haikumea?
Hapa nikipanda.
Asante Baba.
Hapa hata nipande miti mara ngapi?
Haiwezi mea.
Kwa nini?
Sababu hapa ndio kuna jini.
Hey!
Nitafutie panga.
Panga.
Na maji.
Na maji. Nilete.
Yes.
Janelle, unajua kwenye ziko?
Kimbia ulete.
Kimbie.
Oh.
Panga na maji ndio dawa.
Kuna maji nimekuja nayo kutoka juu mbinguni yenye Mungu huwa ananyunyizia wale wenye tayari wameshatutangulia. Ndio waendelee kukaa kule wakiwa fresh.
Amen, amen.
Oh, watu ni wabaya.
Hey, mtumishi wa Mungu. Sasa ni nini nafanya mtu anifanyie kitu kama hii?
Watu wa hii dunia wengi ni wivu tu ya bure.
Hey.
Kwa sababu wewe ulisoma vizuri kuliko watoto wao. Wewe umefanikiwa kuliko watoto wao. That's why wanaendelea wakikuonea vibaya.
Ndio hii panga mtumishi.
Usisonge karibu. Saa hizi unajua sasa imeanza kuchangamka, imejua nguvu.
Oh. Iko karibu.
Spirit ziko hapa.
Oh, Amina.
Kitu ya kwanza, fungeni macho tuombe.
Hey.
Baba, tunakuja mbele zako tukisema ni asante.
Tunakuja Baba, tunakuja.
Baba, ningekuja nyuma yako haungeniona. Na that's why ukaniweka nikuwe nikitembea mbele yako, nikienda nikiokoa watu wako. Ona leo nimefika katika kwa dada yangu hapa Lenza. Nimekuja kutoa zile mashetani zote ambazo watu wa nia mbaya wamezipanda katika hii compound ili asiendelee kubarikiwa. Wacha mtoto huyu abarikiwe kuanzia kesho, akuwe amepata baraka nyingi sana duniani. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mtoto sema amen. Amen. Haya, nipatie sasa hiyo panga. Ngoja kwanza.
Haki Mungu jameni, Mungu, Mungu sikujua mimi ni favorite yako.
Kisabira karabakara sandakana silipas. Hii kwa macho yako ya kawaida unaweza fikiria labda ni maji tu ama perfume. Hapana, hii nilipewa, nilisafiri nayo kutoka juu nikashuka duniani nikiwa nayo kwa mkono. Hii si maji.
Hey! Wewe ushaonana na Mungu macho kwa macho, Ana kwa ana.
Tunakaa naye kila wakati. Akipanga plans za dunia ananituma mimi, huwa tunakaa naye kwa ni kama vile
Mimi ni nani mbele yako?
Haya, nisaidie sasa niyo panga. Saa hizi nimeitakaza. Hata hakuna kitu inaweza ninyang'anya hii. Kurikaba kirasa kada kote kabaraki chikuro. Unajua sasa nazifunga nyororo ili zisikimbie. Baada ya kumaliza hii hapa, hata ukipanda miti kesho inamea immediately.
Amen. Hey, amen yawa.
Ah, no, msistuke, msistuke.
Hey. Jesus is Lord, Jesus is
Nakemea hizi makusimu ziende kusimu zote. Wale wenye wana nia mbaya wanakuja kupanda vitu hapa, hii jini na ikatakata, naiua katika jina la Baba, naliua, naua jini katika jina la Baba, naua jini katika jina la Baba. Semeni amen.
Amen, amen, amen.
Sasa Lenza, kuanzia kesho wewe utakuwa tajiri. In fact utanunua plot kama hizi zaidi ya 20 before hii mwaka ishe.
Mungu Baba, Mungu Mwana.
Nataka uniletee kiberiti niende nichome hii jini.
Kibrit.
Si unaona vile watu wa kijiji yako wanakutafuta?
Hey, Yahweh.
Kama mimi singetumwa na baba nikuje hapa, wewe ungekuwa umemalizwa. Wana nia mbaya na wewe.
Wewe ni God sent, God sent, God sent.
Hii sasa imekufa.
Amen.
Hata mwenyewe saizi kwa kijiji analia, sababu amejua nguvu yenye nimekuja naye hapa, nguvu ya kutoka juu kwa baba ni nguvu kubwa sana. Hii
Hey, mtumishi, mtumishi.
usinishukuru mimi, shukuru mwenye aliniumba, shukuru mwenye alituumba, shukuru mwenye alinituma.
Hey.
Mimi ni mtumishi tu, nilitumwa hapa duniani nichunge kondoo zake, na that's why nachunga kondoo zake nikizielekeza vizuri.
Hey.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hii vile nilikuwa nakwambia, nimekuokoa. Hawa ni watu wa kijiji yako walikuwa na nia mbaya. Hii mwaka unaenda kuwa tajiri. Leta hii naichoma saizi, naichomea tu hapa. Hapa kabisa, potelea kusimu. Kuja kuhangaisha mtoto, mtoto wa Mungu, mtoto mwenye inatakana asaidie watu duniani.
Amen.
Wewe unakuja mnapandwa hapa kwa boma ya mtu. Sanda kana silipas papa tashona pamoja korekesa bara kota kabara skobe karaba karaba papara.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Baba, nakemea wale watu wenye wana nia mbaya na huyu mtoto wako je, Baba.
Amen.
Narudisha baraka, naleta baraka katika hii boma kila kona Baba.
Amen.
Wacha mwaka huu anunue gari zaidi ya 50 Baba. Wacha anunue maploti, wacha ajenge manyumba Baba.
Amen.
3/4 ya Nairobi town ikuwe ni yake Baba. Mungu ulisema mtoto wako akikuamini wewe, naamini watumishi wako Baba, hautamsahau.
Amen.
Huyu ameniamini Mungu na ameniweka katika mhuri Baba. Ore kasikira. Hii nyumba yako umesema ni how many bedrooms?
Hapa ni 3 bedrooms.
Inatakana ikuwe 10. Wewe kiwango yenye uko ndani inatakana ukuwe unaishi kwa nyumba 10 bedrooms.
Hey.
Lakini kwa sababu watu wenye wa kwenu wamekuwa na maneno, lakini uzuri nimetumwa, mimi mwenyewe nimekuja.
Amen.
Alafu unaona huyu mtoto wako haitakani akuwe anasoma hapa locally. Primary inatakana akuwe in Canada, secondary inatakana akuwe in England, alafu university, Harvard University in United States of America.
Ni roho ya Bwana imenena.
Exactly. Yes.
Hey, aki wewe kukuja hapa kwako ni miracle.
Mimi nimetumwa kukuokoa.
We ni Enoka. We ni Enoka. Amen, amen.
Amen.
Hey, yawa. Mtumishi wa Mungu, kaa chini niwaletee chakula. Janelle, Keti chini niwaletee chakula yawa.
Haleluya, asante.
Hey. Amen. Hey.
Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka.
Neno baraka nitapokea.
Hey.
Hey. Janelle, kuja tutengenezee mtumishi wa Mungu.
Oh. Yes. Oh.
Mtumishi,
Oh, umefanya vizuri.
chakula ki tayari.
Asante sana.
Ki Nawa?
Bado nini?
Hiyo ni dagaa.
Ah, roho ya Bwana inaniambia nisikule watoto wa samaki. Leta wazazi wao samaki.
Hiyo ni Biblia gani?
Wewe unajua Bible kweli? Nataka kulisha roho.
Roho si watu wanalisha roho wakifast, wewe unalisha roho na gani?
Janelle.
Hakuna Janelle.
Unajua, unaona wewe mtoto, mimi nimetumwa hapa ili nilishe roho nikiwafungulia hii boma. Sasa mkinipatia watoto.
Wacha mtumishi, wacha nikuletee samaki.
Oh.
Wacha nikuletee samaki.
Yes, toa hii hapa.
Samaki.
Umeshanawa?
Naenda kunawa.
Nawa nikuletee samaki.
Hawana mtumishi.
Janelle.
Alafu huyu mtoto.
Hakuna Janelle mama.
Mtumishi.
Yes.
Fish ndio iko ready.
Hey, hii ndio nilikuwa nataka. Na mbona ulikuwa unaleta hii?
Nilikuwa nataka fish tukule supper. Basi sasa juu umeitaka.
Usicheze na imani ya baba. Usicheze na imani ya baba.
Siwezi cheza. Mimi siwezi cheza na imani ya Mungu. Hiyo ni kitu siwezi cheza nayo. Janelle, umenawa?
Nimenawa.
Umenawa? Usimenawa. Mtumishi, siwezi cheza na imani ya baba.
Haleluya.
Amen.
Ya mmeka vipochopocho, mmekaanga vizuri.
Hiyo roho ya bado ilikuwa nataka samaki.
Yes.
Kiawa.
Janelle.
Hakuna Janelle.
Mtumishi, kula na ugali, kula na ugali. Hii ni inaweza ama hii ni yako wewe. Amen, amen.
Wacha tuende kwa 2 Peter verse 3:10. Inasema namna gani? But the day of the Lord will come. He will come as a thief in the night.
Amen.
Ni mimi nimesema?
Sio wewe mtumishi.
Wewe ni mimi nimesema?
Si wewe ndio umesoma?
Yes, nimesoma kwa sababu imeandikwa hapa ndani. Unasikia?
Amen.
Si mimi nimesema, ni kwa sababu imeandikwa. Unasikia?
Ya wachungaji huwezi ongea bila kunispray.
No, wacha nikueleze usikie. Mimi kuna mahali nilienda nikakuta jini. Mimi nimewahi pigana na majini na nikaziua. Hata hizo ndio, hata jini ndio ilining'oa meno. Nilipigana nayo nikapambana, nikapambana, nikapambana. Nguvu ikanisha. Nikaitisha nguvu kutoka juu. Ilipokuja tu ikaniingia tu vop. Nilishika jini na nikaisqueeze, nikaifinya na nikaitupa kuzimu.
Amen.
So hapa hii boma nikitoka kila kitu itakuwa sawa.
Sisi tushakula chakula cha roho. Acha sasa nikupeleke kwa room yako uende ukalale.
Yes.
Pia sisi tuende tukapumzike. Tomorrow is a long day.
Na nitazidi kukuombea hata usiku.
Aki, thank you.
Asante.
Mungu akubariki. Sasa tuende nikupeleke kwa room yako, guest room. Sisi pia tuende tukalale.
Ona. Mimi huwa sipelekwi ama nijipeleke. Ni roho ndio huwa inanipeleka. Sasa huwezi nipangia naenda kulala kwa room fulani na roho inipangie naenda kulala kwa niende nilale mahali pengine. Kama saizi roho inaniambia sio mtoto ako na bedroom yake, niende nilale ndani ya hiyo bedroom.
Ai.
Yes.
Lakini hiyo ni bedroom yangu.
Hiyo si ni bedroom ya mtoto pale.
Naenda kulala hapo. Ni roho ndio inataka, sio mimi.
Lakini Pastor, sasa hiyo ni roho gani shwali?
Yeah.
Ni ile kitu iko ndani yangu.
Unajua pastors wengi washaikuja hapa lakini hawajaitaja jina ya room yangu ati wanataka kulala.
Ona, usichange your decision, usichange your decision.
Kama roho ya Bwana ndo imenena Janelle, hatuna option.
Hii ni nini gani shwali? Huyu ni pastor gani shwali mama?
Hiyo ni roho ya Mungu ndo imenena.
Ni roho ndio imenena.
Utalala tu kwa guest room. Mami nini? Wacha tu tuende ulale kwa guest room. Kama nataka room yako, wacha tufanye kitu roho ya Bwana inataka. Sawa?
Ni roho ya Bwana ama hiyo ni roho yake?
Ni roho ya Bwana.
Hakuna yake.
Mtoto, ni roho ya Bwana yenye iko ndani yangu, si mimi, ni roho yenye iko ndani yangu. Mimi naenda na roho yenye iko ndani yangu ndio inanipatia direction. Hata mimi kukuja hapa si mimi nilitaka, ni roho ndiyo ilinileta na ikanionyesha hapa kwa hii boma.
Amen.
So mimi nimekuja kuwasaidia.
Twendeni, twendeni tukalale.
Sasa kuenda tu kulala.
Janelle, usibishane na Holy Spirit yao. Twende.
Kwani yeye ndo ako na roho ya Bwana peke yake.
Wewe.
Hiyo sio Holy Spirit. Wacha niende.
Usiingie kwa hiyo room kama sijaingia ndani.
Wacha mchu. Lala huko. Usibishane na mchu na Mungu. Karibu, karibu. Enoka.
Asante.
Enoka.
Yes, hapa ndio spirit ilikuwa imeniambia. Yeah.
Kwa hii room ya mtoto wangu. Hakuna shida.
Iko exactly tu vile nilikuwa naiona. Unajua
Yaani unaletewa hadi vision.
kuna vitu zenye mimi naona zenye wewe huwezi ona na hizi macho zako za kawaida.
Amen, amen.
So mimi vile nilikuwa naona imeniambia nilale hapa na nitaendelea kukuombea.
Hakuna shida sasa. Wewe utalala hapa, wacha niweke mtoto alale. Si uko sawa?
Sawa, good night. Nitaendelea kukuombea.
Good night. All right. Asante.
Hii sasa. Wow. Hizi ni kamera. Hii ni ile nauza tu shilingi 200, 200, 200, 200. Hii. Hizi nafungua tu. Hizi niko napiga tu simu zote. Yeah. Asubuhi ndawaambia niko na kesha. Mama yangu. Hizi ni pure gold. Hii nikiitumana tu America vile iko hivi, I will make a lot of money. Yaani wana manage kuweka gold kwa nyumba. Kapisi tu kamoja na kuwa milionea. Adero manze. Hapa mambo ni mwecheche. Unaget? Manze hapa ni bonge. In works, man. Nimepiga msururu ya kila kitu, bro. Hapa inatakana ukam tu na kanta. Nimeona akona screen big. Hapa tutaunda kichele. Yeah. Manze, si wewe unanielewa jo. Yeah. Nisha win trust. So ile kitu nitadu kesho vile tuliplan. Very early in the morning nafanya hiyo plan. Na hata obvious ikifail plan A, tunatumia plan B. Cause nime notice kama ni kama ni housewife tu. Si mdenge ati mwenye anaenda job. So mdenge ile kitu ndadu. Yeah.
Plan B, ndamdungia ka poison ndani ya hiyo drink. Ya, wazi poa. Haya, sawa. Eh? Yeah. Wala hii si ni ile kiatu nilikuwa naona wana advertise kwa TV. Kwani mdinga anadunga job gani? Hii ndula mimi niliona juzi, kuna mzee ameibuy 150,000. Ah, wazi. Wazi, hizi sasa ndo ndadunga ndani ya gunia. Sasa niingie nilale. Ah, siwezi lala na hii. Wacha nimkuta nipatie nguo madam. Ah, acha nibebe nguo yangu. Bwana asifiwe.
Hujalala?
Sijalala. Unajua hii nguo ni holy, siwezi nikalala nayo. But hata before nifikirie kulala, nikaongea na yeye, akaniambia kwa hii nyumba kuna kanzu nyeupe. Nipe hiyo kanzu.
Hiyo kanzu nyeupe ni ya bwanangu.
Mimi nikivaa nitaibariki na nitaitakasa. Siwezi nikalala na hii nguo. Na ni yeye ndiye amenituma nikwambie hiyo kanzu iko. Mimi nilikuwa najua kuna kanzu kweli. Saidia na hiyo kanzu nyeupe, niende nivae ndio nilale.
Wow.
Sawa. Sawa. Na ukuwe na usiku mwema.
Mtumishi, wacha nilete mkate tukunywe breakfast.
Okay, asante.
Hiawa. Hada.
Aya. Karibu, karibu, karibu. Mshanawa?
Bado.
Aya, kujeni tunawe mwana.
Yes.
Wacha tunawe. Yaani maji haikupamba hapa. Wacha tunawe kwa jikoni. Kuja.
Twende tutaweka jikoni.
Wacha tunawe kwa jikoni.
Oh. Oh, wacha nikuje.
Mtumishi wa Mungu. Haki sina kushukuru Mungu venye ulikuja.
Amen.
Kama sio wewe ningegundua watu wananifuata.
Wanakuinda, haungejua.
Watu wana
Haungejua.
yawa.
Eh.
Amen, amen, amen. Ningejua vitu zangu zimefungwa na nguo ya red.
Ah, ungejua.
Yawa.
Tuendelee kunywa chai.
Kama sio mtumishi. Hai.
Haungejua.
Ningekuwa wapi? Msijali, lunch nitawaundia. Lunch nitaunda kuunda.
Na Baba akubariki.
Amen. Chai unasikiaje? Mzee kwani hujalala? Maiye mtumishi, huko umelala vizuri?
Yeah, yawa.
Mama, si nilikwambia.
Uliniambia nini yawa?
Huyu si mtu wa Mungu.
Janelle.
Huyu ni mwizi.
Janelle. Huyu ni mtumishi wa Mungu yawa. Uone hadi ako na anointing oil.
Mama, hata kwa Biblia imeandikwa kutazama utatazama lakini hautaona.
Surely. Sasa mbona unaongea in parables?
Hakuna in parables. Mi naona unatazama huyu mwizi na umuoni na mi namuona.
Janelle, huyu si mwizi yawa.
Sema tu huyu si mwizi. Mam, kuna kitu tutafanya, tumtaya.
Tumfunge.
Tumfunge.
Janelle.
Tumfunge.
Tunafunga mtumishi wa baba.
Mam, sema tu mtumishi wa baba, you see. Ongoja. After this. Amka wewe. Amka. Mwizi. Amka. So nilikuwa nadhani mamangu atakunywa hii.
Janelle, kwani nini mbaya na hiyo drink?
Hii chai nimeichange.
What?
Nimeibadilisha because hii ndio ulikuwa unafaa kukunywa. Unaona kuna kitu alikuwa ameiweka ndani hapo.
Janelle.
Think I'm lying. Huyu si mtumishi wa Jesus.
Huyu si mtumishi wa Mungu.
Hajatoka mbinguni, huyo ametembea.
Alikuwa ameniwekea nini kwa chai?
Alikuwa amekuwekea kitu.
Eh?
Wapi hiyo kitu yangu?
Hebu nifungue kwanza.
Jesus.
Nifungue wewe.
Sijui ameweka nini.
Yaani mtumishi ulikuja kuniua hapa ama?
We.
Ma ameweka hiyo kitu wapi? Yawa. Hiyo kitu iko. Ah, bas. Sasa ndio hii kitu alikuwekea.
Hey! You want me dead?
Hiyo ilikuwa tu ni
Mimi nimekukaribisha kama mtu anakaribisha mgeni wake, wewe unataka kuniua.
nyinyi mnachezea mtu wa Mungu.
Ma unachezea mtu wa Mungu.
Hey!
Nifungue.
Hatutakufungua hadi useme the truth.
Jesus!
Nifungue hapa.
Na Janelle ulijua aje?
Mami, juu mimi nilimuona, unaona vile nilikuja nilimuona. By the way, niko na evidence.
Evidence ya
Nilimrecord.
Janelle.
Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe.
You mean wewe si mtumishi wa Mungu?
Eh?
Hey.
Sikia, sikia, sikia.
Niko na ile poison ile ndamdunga ndani ya drink. Alale kitu kama 30 minutes hivi. Manze, akiamka tu hivi anajikuta ako kwa dunia ingine. Tumesafisha kila kitu. Hapa hatuwezi kosa kitu kama kia half a million.
Yaani ulikuwa unataka kufyeka nyumba yangu hadi uuze vitu za mtoto. Hey, yawa, why did
Ah, ndo alikuwa nasema hii ni kitu hapa.
Sasa unajua kwa room yake ndio hata unaweza pata amedunga ndani.
Hii.
Basi nifungue hapa kidogo niwaambie nikusalimie.
Tuambie, tuambie.
Okay, sawa. Nifungue kwanza.
Hatutaku.
Hebu ni nini? Hebu.
Hiyo ndo alikuwa anasema.
Na hii kitu si anointing oil.
Hii.
Hiyo ni
Haki nimebebwa kama mjinga. Nimeingizwa na hiyo kitu ulitoa huko umepata imefungwa, ilikuwa nini?
Mami.
Hiyo kitu ilikuwa nini? Ilikuwa nini hiyo kitu? Hiyo kitu ya red yenye ulitoa huko.
Mami, hiyo kitu ya red alikuwa amechukua kijiti. And then akachukua kitu ya red red akafunga sasa.
Ni yeye amefunga alafu anakuja ati ni mtumishi wa Mungu. Mungu anajua jina yangu wapi?
nilifungua tu hapa.
Of all the 5 billion people, mimi ndio Mungu amekutuma kwangu ati Lensa. Hapa ni kwa Lensa Nyasuba. Nyasache napigia polisi. Na Janelle ulijua aje?
Ah, mami, hata nilishapigia polisi, no need.
Hey. Yes. Yes.
Iko kwa barabara, hata iko kwa gari, iko kwa gate nyumbani.
The best part. Yes. Yani mzee, hiyo kinya toa hiyo nguo ya bwana yangu, toa nguo ya bwana yangu, toa hiyo kanzu ya bwana yangu. Ribiti, ribiti.
Atoka.
Mwizi. Mwizi.
Nifungue kwanza kama polisi hawajafika. Nifungue tu niongee na nyinyi.
Hakuna. Leo lazima ulale ndani.
Si ndio mnifungue tu kidogo tuongee.
Nyinyi ndio mmezoea watu hapa nje, mnakuja mna gain trust ya watu, alafu mnaanza kuwaibia.
Nifungue tu kidogo tuongee mambo ya kanisa.
Mumeweka ni fisi amejivaa kondoo, nini ya kondoo?
Shu. Shu.
Fisi amejivaa nguo ya kondoo. Ati nyinyi ni
Polisi hata it's just 2 minutes ameshafika.
Ati ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu gani? Ama unajitumia utumishi kwa wote? Leo unalala ndani and you will lala ndani for the rest of your life. Usimkaribie, anaweza kukunywa nini? Wacha tungoje polisi. Na Janelle ulijua aje?
Ndio nilikuwa na hiyo evidence.
Janelle.
Kwanza nilikuwa naenda kwa choo nikamsikia nikarekodi. Lazima nirekodi.
I can't believe hakuna.
Janelle, wacha nikwambie, wacha niende polisi, lakini ile siku nitatoka ukuwa umehama kwa hii dunia.
Don't. Hakutatoka. Na ujue bwana yangu ni CID. Wewe utalala ndani milele.
Ah, mnisamee tu basi.
Utalala ndani milele.
Nisamee tu kwa nisamee tu.
You are threatening my kid. Ati ukitoka ataona.
Nisamee tu kwa sababu hakuna kitu nilikuwa nimefanya.
Hakuna kitu umekuwa umefanya.
Hujakufa, lakini hujakufa na sijaiba kitu yote.
You are planning to ningekunywa hiyo kitu alafu ungefanya nini? Ungefanyia hata mtoto wangu nini? Ati Jonte. Wewe na Jonte ndo utaingizwa ndani ndo utasema Jonte ako wapi?
Eh, Jonte, ni Jonte.
I regret giving you my bread. Ati roho ya Bwana itaki fish. My fish yenye niliweka naenda kurarua na mtoto yangu usiku.
Imagine. Unasema ati roho kitu sitaki, roho imesema hapa.
Ati roho imesema alale kwa kitanda ya bedroom ya Janelle.
Mama, nilimpima vizuri sana. Huyu hakuwa nini.
Huyo hakuwa mtukufu wa Mungu. Roho ya Bwana inaweza ambia watu walale kwa room, ati wanataka kanzu ya bwana yako. Jakuo, tuone jakuo, jakuo mandhoga na bado. Hey. Na hiyo kitu ulikuwa umetoa hapo ati imefungwa, ulitoa wapi? Ati watu wa kwetu wamenifunga. Hapa ni ile siku tatu jojo sana. Yawa, kwa naona zangu, si nimeona mtu hapo chini. Siza. Kuna mtu anaweza ingia hapa. Niliona mtu ni kama mtu anachimba hapo. Niliona ni wewe ulikuwa unaichimba. Ni wewe ulikuwa unaifunga. Mwizi hodari. Tuone jaku. Ti. Na hiyo.
Hata nilipo.
Ndio. Ndio. Ndio, wachana na yeye. Leo unalala ndani. Unalala ndani. Mwizi, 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 mwizi.
Mnifungue, mnifungue. Sitaki kulala ndani, mnifungue.
Unalala ndani. Tuone tuone mwizi, mwizi,
Nifungue nikimbie, nikimbie simu.